Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika na Uganda salama, wachezaji wote wako wazima, tuna injury japo ilikuwa safari ilikuwa refu kidogo. Lakini wachezaji wamepambana na namshukuru daktari wetu kafanya masa za wachezaji. Kwa wachezaji wako vizuri mpaka sasa hivi. Siku in short za mpira hazitoshi kwa sababu preparation itakuwa at least wiki 3. Kwa plus tumeingia jana. Lakini alhamdulillah jana tumefanya mazoezi uwanja wa nane wote wa ligi. Japo leo bahati mbaya kwa sababu leo ilikuwa 100% kwa sababu kesho uwanja wetu tunatumia ule ilikuwa tufanye mazoezi. Leo kwa bahati mbaya kuna mechi kule saa 7. Kwa hiyo tumekosa ule uwanja lakini tumepata uwanja mwingine japo sio wa kuchezea mechi lakini wachezaji wamefurahia hivyo hivyo. Naamini kwenye hono nzima kesho Mungu atatusaidia tutapata ushindi. In short, kwa sababu bahati mbaya hamna mashindano ya wanawake. Kwa hivyo timu kuiona huyo, lakini wachezaji wa Ethopia na wajua kwa sababu nishawaona kuna mwaka walienda kucheza timu ya ile bingwa Kenya nimewaona. Kwa hiyo unajua wanacheza vipi. Wa in short wakati walivyocheza Zanzibar wanapenda pasi fupi. Na wachezaji wao wanakuwa hata weight yao haiko nzuri, haiko kubwa. Yaani in short ukiangalia mechi kama wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hata ya Ethopia na yetu kidogo inalingana. Kwa hiyo kidogo ni faraja iko hivyo kwa mechi hiyo. Kwanza kuna kitu kama support, waiombee timu yao dua Wazanzibari wote na Tanzania kama hiyo wamekuja kuwakilisha nchi. Kwa hivyo waombe dua kwanza na sisi huku na sisi tupo katika kupambana. Mwisho wa siku Allah muamini na Mungu atujalie tupate point 3.
Kwa majina naitwa Zuena Nasoro Yasini, kapteni wa timu ya Zanzibar Queens. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofika. Tunaendelea na mazoezi salama. Tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Maandalizi ni mazuri, tunashukuru sana mpaka hapa tulipofikia, na sisi wachezaji tuko tayari mpaka sasa tunashukuru hatuna injury, tuko vizuri. Tunachoomba tu sapoti ili tuzidi kufika mbali, na sisi tunahakikisha tutafanya vizuri. Kwanza naambia watushike mkono ili tuweze kufika mbali, kwa sababu sisi wachezaji pia tuna nia na tunataka tuoneshe kitu mara hii, na tunahakikisha tutarudi na ubingwa.